Jina langu ni Prophetess Lightness. Niko hapa shule ambayo nilisoma miaka 23 iliyopita. Nilikuwa hapa Machame Girls, nilikuwa mwanafunzi hapa. Nimesoma O level form 1 mpaka form 4. Na leo nimepata nafasi nzuri sana ya kuja kuongea na wanafunzi, kuwaombea, kuwatia moyo, kuwashauri, na Mungu amenipa huduma ya vijana ya Powerful Generation. Kupitia huduma hii nimekuwa baraka kwa vijana wengi sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuja shule yangu kongwe kabisa. Shule nzuri, mandhari ni nzuri, kunapendeza, na namshukuru Mungu sana. Na tuendelee kuwaombea wanafunzi, tuwatie moyo, tuwasaidie. Sisi ambao Mungu ametuvusha kwenye eneo la elimu, tuwabebe hao wenzetu ili wavuke. Kizazi kinatuhitaji sana sana sana. Mabinti wanatuhitaji sana sana sana. Sisi wanawake ambao Mungu ametuvusha na tulikuwa mabinti kama wao, tulikuwa wanafunzi kama wao, tulikaa kwenye mazingira kama ya kwao, na leo naona fahari sana sana kuwa mahali hapa na kuongea na watoto, kuomba nao, kuwatia moyo, kuwatia nguvu. Naamini kabisa ni huduma ambayo ni nzuri sana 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 sana. We are powerful generation. We are powerful generation.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Roda Wambura. Ni mwenyekiti mstaafu wa CASFETA ya shule ya Machame Girls Sekondari. Kwa neema ya Mungu tunamshukuru sana kwa ajili ya ibada ya leo, kwa kuwa imetutia moyo, imetufariji, imetuonyesha tena nguvu ya kuweza kusimama upya pale tulipochoka na kukata tamaa. Maana tumefundishwa kwa habari ya kutojiona kama panzi, kuwa kama simba, tukijua kwamba mtetezi wetu yu hai, yeye aliyetushindia sisi tukiwa katika shule za msingi, sekondari, hata sasa pia atatushindia tena kwa neema yake. Pia tumefundishwa kwa habari ya kushinda. Tuna imani kwamba yeye mtetezi wetu aliyesimama na sisi atatushindia katika yote, kututia nguvu, kutuwezesha katika kila jambo tunalopitia, tukiamini kwamba yupo pamoja na sisi, hatatuacha. Katika Ayubu tunaambia kwamba tumjue sana Mungu ili tuwe na amani. Kwa hiyo tumemjua na tuna amani kwamba ataweza kufanya zaidi ya vile tunavyowaza.
Vyote nilivyo navyo, ulivyonipea, umenipendelea. Uhai huu, neema hii, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokipata, ila umenipendelea. Afya hii, pumzi hii, umenipendelea.
Baba mavumbini, pahali pa chini, ukanitoa na ukaniosha mimi, kaniketisha na wafalme juu, na hata siamini nilivyopotea na kuogea dhambi.
Nikaona yale mambo Mungu Baba kanitendea. Na nikaona yale mambo Mungu Baba kanitendea. Na nikaona yale mambo Mungu Baba kanitendea. Na nikaona yale mambo Mungu Baba kanitendea. Kanifanya niimbe mbele ya adui nivimbe, jua la huyu mzee kanitendea. Kanifanya niimbe mbele ya adui nivimbe, jua la huyu mzee kanitendea. Amesema yuko nami, wala siogopi, maana he is on my side. Baraka zake ni kwa wingi, ninamuamini, ni mtetezi wangu permanent. Amesema yuko nami, wala siogopi, maana he is on my side. Baraka zake ni kwa wingi, ninamuamini, ni mtetezi wangu permanent.
Nikwambie kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Unajua mara nyingi tunapoenda kupigana vita huwa tunaangalia mwisho. Biblia inasema ni bora mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Sasa mwisho wa jambo mara nyingi huwa una vita. Kuna mtu anaweza akakimbia mbio, akakimbia mbio, anapokaribia kumaliza ndio anasikia kuchoka, ndio anasikia kukata tamaa, kwa sababu ametumia energy kubwa sana. Najua umetumia energy kubwa kusoma form 5, form 6, nimesoma PCB. Kwa hiyo najua msuli wa A-level. Mpaka nikwambia mume wangu, hivi watoto wetu watasoma A-level kweli au tuache tu? Na sasa wanamaliza la sita, wataendaje chuo? Sasa itakuwa vitoto vidogo huko chuo. Maana ule msuli ni mzito. Ni msuli ambao unakufanya yani mpaka unajisahau. Kwa hiyo sasa najua umesoma vitu vingi na mtihani unatoka vitu vichache, hautoki vitu vyote ulivyosoma. Lakini sasa kipindi wana wa Israeli wanakaribia Kanaani, nchi ambayo Mungu alikuwa amewaandalia iliyojaa maziwa na asali. Ukisoma hapo kitabu utaona zaidi nimeelezea sana. Mungu akamwambia Yoshua, Musa alikuwa ameshawafikisha wana wa Israeli mahali fulani. Lakini sasa kuingia Kanaani alikuwa ni Yoshua anawaingiza. Kama vile ambavyo najua nimefundishwa na watumishi wengi kwanza nimekuja hapa form 5. Ila sasa hivi naenda kuingia Kanaani, Mungu amenileta mimi niwaingize Kanaani. Kila mtumishi ana neema yake. Kila mtumishi ana mafuta yake. Mimi nimewekwa kwa ajili ya kuwavusha watu. Kwa hiyo nakujaga mahali ambapo mtu anataka kuvushwa. Hapo ndipo Mungu anaponipelekaga. Kwa hiyo kuja kuwaingiza kwenye nchi yenu iliyojaa maziwa na asali. Destination yenu ambayo mnataka kuiendea. Pale ambapo mnataka kuwapeleka. Sasa na hao walipitia scenario hiyo hiyo, the same scenario. Wakawa wanatamani wanatakiwa sasa waingie Kanaani. Mungu akaona Musa alikuwa amechoka. By the way, Musa alikuwa amechoka. Walikuwa wamemchosha. Kuna saa mpaka alitamani kufa kwa sababu ya manunguniko. Kwa Mungu akaona kutokana na kwamba moyo wa Musa umechoka, hatakuwa na nguvu za kuingiza wana wa Israeli Kanaani. Ingawa Mungu aliplani waingie na Musa Kanaani, lakini kutokana na uchovu Mungu akamchagua Yoshua. Na Mungu akamwambia Yoshua. Kwa nini alimchagua Yoshua? Kwa sababu kuna kipindi Musa alituma wapelelezi waende wakapeleleze ile nchi, walikuwa 12 na Yoshua alikuwa mmoja wapo. Ukisoma kwenye kitabu utaona kuna sehemu nimeelezea wao wapelelezi 12, nikaelezea wale wa upande na upande wao, nimeelezea vizuri sana. Najua wale mmesoma mmeelewa. Wale wa 10 walipoingia kwenye ile nchi wakaja na taarifa mbaya. Kama ambao unaweza kuanza kusimulia saizi, hey, mwaka huu, hey, lecture haya maswali nakwambia yanatungiwa Uganda. Yaani ukisikia tu mtihani ni jitu limesimama mbele yako. Kuna hali fulani inakujia, kuna paniki fulani inakuingia, kuna kukosa fulani kuna kuingia, kuna kukosa raha kuna kuingia. Lakini my dear friend, without examination you cannot go another level. Kilichokuleta Machame kikafanya mzazi wako kulipia ada zote, ule ugali, ule marage, ule ukae hapa, ilikuwa ni mtihani. Bila mtihani wewe hujasoma hapa. Kwa hizi ni nafasi ya kujaribiwa kwako, ni nafasi ya kupimwa kwako. Na hiyo nafasi pia shetani anakujaga na Mungu anakaga hapo hapo. Kwa hao walikutana na mtihani wao ambao walitumwa kwenda kupeleleza ili watoe taarifa kwamba which kind of information did you get from the country that you went. Wale 10 walipofika, kuna mtu hapa sasa hizi pre-national. Unajua mimi pre-national nilipata 4 ya mwisho. Na kichaa cha national. Ni Mungu ile nilipata 4. Kama unajua nilikuwa nikikumbuka matokeo ya Mungu hivi, nyongo inakata. Nikikumbuka alafu alichanganya sina Mzumbe matokeo yetu. Kwa hiyo akapanga yaani majina akachanganywa kutoka Mzukila. Kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho Mzumbe na kila kitu kachanganywa hivi. Kwa mimi nilikuwa kule chini chini kabisa. Kwa nilikuwa nikiangalia hivi. Ah, my God. Nishike mkono. Yaani kwa jitu limesimama mbele yangu. Kwamba kama presentation mheshimiwa. Mwako wenyewe ndio hiyo. Unategemea wale form 4. Shetani ananiambia lightness. Kwa walikutana na majitu kama hayo sasa, ambao umeshakutana nayo wewe. Wakasema hapana. Wakarudi wanalia. Wanapiga mayowe kwenye kambi. Na wale wengine hata hawajaenda wamesikiliza taarifa za majitu. Hawakwenda. Na Musa, Musa, Musa. Wakasema jamani, tumekutana na majitu. Ni mapana. Mji wao umefunikwa na maboma. Halafu wale watu wanakula watu. Si walikuta wanakula watu. Walikuwa wachawi nini wale? Hata wanaongea wanagiza Sema nakataa kuwa panzi. Mimi ni jitu. Mithali 23 mstari wa 7 inasema maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa Mungu walipojiona kama mapanzi, Mungu akasema mimi siwezi kuingia na mapanzi Kanaani. Ukijiona umefeli, Mungu hawezi kuingia na wewe university. Unakomaa, mama sema unakomaa. Kataa kujiona kama panzi. Kwa hiyo sasa wale waliojiona mapanzi wote, walionung'unika, hakuna hata mmoja alionja nchi ya Kanaani. Mpaka wale walioletewa taarifa wakazikubali. Which report do you believe? Tell your neighbor, which report do you believe? Tell your neighbor. Hata kama ni PCM unajua which report do you believe? Musa tena mwingine. Unaamini ripoti ipi? Kwa sababu sasa ukiamini ripoti mbaya, na unakuwa mwathirika na muhanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa wale wawili sasa Joshua na Kalebu, ukisoma pale kwenye kitabu utaona nilikuwa naelezea vizuri. Wakasema ni kweli kabisa tumekuta watu wakubwa. Ni kweli kabisa jiwe na maua. Lakini sema lakini uvuli uliokuwa juu yao umeondoka. Yoshua alikumbuka Mungu alivyovusha bahari ya Shamu. Kumbuka matokeo yako ya form 4 yanatosha kumwambia Yesu. Kumbuka la saba upo. Kuna vitu lazima ukumbuke. Kumbuka. Kumbuka huko nyuma. Akakumbuka walipokaushiwa bahari wakapita. Akakumbuka alipopewa chakula, maana jangwani leo anakula kitu kina ladha ya strawberry, kesho kina ladha ya chocolate, kesho kutwa kina ladha ya maziwa, kesho au ile maana kila siku. Kuna siku akawa anataka nyama, umechoka, wana njaa. Mungu akaleta na mtazamo wake. Kwa sababu ni vita. Shetani akikushinda kwenye wewe kusoma vizuri, ataenda kukumendea kukupelekea karatasi yako kwa agent. Kwa usiruhusu kabisa matokeo yako yabadilishwe na shetani. Hatujamsema mtu, lakini kila mahali shetani ameweka maajenti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa tunachokizungumza eh? Mwalimu ametupa kitu kizuri sana. Unajua ndio raha na mwalimu eh? Yaani very good experience. Ukifika nyumbani uwe na siku kwenye kila wiki ya kuombea matokeo yako. Ili hata kikitoka kitu ambacho hukitegemea uwe na nguvu ya kushinda. Na Mungu awe amekuandaa. Kwamba mwanangu kuna kitu kinakuja lakini nitakupa nguvu ya kushinda. Unajua mtatupigia simu msipokuwa serious na vitu. Fast, funga, usiombee hela. Ombea matokeo yako. Ombea kusahishiwa kwako. Ombea wanao mark. Mwambie Yesu, nafunika karatasi zangu kwa damu ya Yesu. Sitaki kusahishiwa vibaya. Hata kama kuna mahali ulifanya vibaya, omba. Mungu anaweza karuhusu kaandikwa vizuri. Mimi nakumbuka wakati nimaliza form 4 hapo. Nilipopiga hesabu zangu, ilikuwa nikipate 1 ya 18. Maana nilipiga hesabu zangu nikajijua nikajielewa kwamba napata 1 ya 18. Ukisoma Kiswahili kwa wiki mbili bila kugusa somo lingine. Riwaya, fasihi simulizi, ndio nilijua kuna fasihi andishi, vielezi, visimulizi. Nikasema utanielewa Kiswahili mimi na wewe. Nikapata hela. Haleluya. Kwa saa nyingine unapomaliza pia shule, inua kitu kinachoitwa madhabahu na sadaka. Kasaidie watu, katumikie madhabahu, katumikie kanisa, wasaidie wahitaji, mtumikie Mungu. Yaani fanya vitu ambavyo vitasababisha moyo wa Mungu ukupe priority. Kama ukienda kanisani, oh, sifu kwa kiongozi mzuri wa praise, deki, matengeneze. Yaani fanya kwamba watu waseme, yaani ulipokuwa hujafika kanisani, waone tofauti na ulipofika. Hizo pia ni sadaka zinaongea, kwa sababu kufaulu ni madhabahu. Kuna watu tumetokea kwenye familia ambazo hatujawahi kusoma toka tumezaliwa. Mimi nakumbuka siku nilikuwa chuo kikuu cha KCMC, ninaumwa, nimechoka, nimekata tamaa. Nikaona bibi zangu wamekaa dirishani. Wanaongea hapo dirishani. Sio bibi yangu kabisa, yaani mabibi za mabibi, lakini kwenye ulimwengu wa roho unajua ni bibi wa ukoo au bibi wa ukoo. Huyu ni anasoma. Huyu na mtu anasomaga. Wakanipiga kibao kikatoka nje mpaka kikaja ndani. Nikawashwa kibao cha matakoni kizito. Why you to go to school? Wewe nani unasoma? Lakini bado Mungu akanishindia. Sasa kuna watu elimu ni vita. Kwa hiyo sasa hivi tunapokaa hapa kuna mistari imechorwa kwenye ukoo kwamba hawatavuka. Kwa sasa hivi wanakumonita kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kamera zao wanakuangalia unavyoenda mtoto. Hey, naenda kwenye next time. Wanatuma mzigo na kuona unatembea na wewe kwamba hakikisha avuki. Hakikisha anasahau, hakikisha anachanganyikiwa, hakikisha anauma, hakikisha anakata tamaa, hakikisha anatoka kwenye mtihani wa kwanza mfanyie.
Inaitwa depression au depressed to the extent ya shule kusoma mtihani unaofuata. Sasa naelewa, lakini sio yule ingia pale kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Elimu yako imefungamana na mafanikio yako. Mimi naambia watu wanasema sasa wewe umesoma huko ukaja kwa mchungaji, sikiliza, elimu yangu imenitengenezea klasi yangu. Mimi sijaenda shule bure. Look at me. Sio kama Mungu sana unatumiaje? Kwani umesababisha genius? Ungeniambia tu ungekuwa mchungaji ningemaliza form 4 ningeenda chuo cha mchungaji. Akaambia so, unataka nitumie watu ambao sio genius? Kwa hiyo huko serikalini, benki, kwenye mavyuo wanaajiri watu magenius. Mimi kwenye kazi yangu niagize niajiri maboga wenye zero na waliokosa kazi. Akasema my dear, kuna watu aina yako wanahitaji kuhubiria. Umeelewa? Kwa ndio maana I'm living my life and I'm enjoying my life. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vita vingi vya kielimu, lakini utashinda na zaidi ya kushinda. Na saini ya kwanza kuonyesha kwamba Mungu amekuchagua, uko hapa. Uko hapa. Upo. Jamani upo. Dadako mwenyewe alipambana na hakuweza kufika ulipofika wewe. Tena akapeleka kwa shule nzuri kuliko hata wewe. Lakini mwisho wa siku akapata mimba. Mwisho wa siku akaambulia kushindwa. Lakini upo. Ni kweli umesukumwa sana ili uanguke. Upo. Upo. Ni kweli umeugua sana kama mlivyokuwa nauguaga kila siku nalazwa. Mpaka siku moja rafiki yangu tulikuwa tunalazwaga naye waoleko akafa. Ndio asimulie. Siwasimulie. Akafa. Nimekaa bwenini pale naangalia jeneza, sasa tukamwekea pale shuleni. Jeneza likabebwa kwenye gari la shule kama ile kwenu. Wakaliweka ndani na begi lake wakaweka juu ya keria. Naangalia afu tulikuwa naye hospitali kule dispensary Infirmary. Tuna discuss, tunapiga naye story huko leo mimi nikuelewa. Tunaomba ugonjwa huo wote, tulikuwa tuna typhoid na malaria wote. Halafu nikimwangalia jeneza nasikia sauti inaniambia nilikuwa nimekaa bwenini kwetu kwenye ngazi. Wewe ndio unafuata. Shetani anajua kuleta majitu. Kwa nini nilifuata? Ilikuwa nikitokaga darasani, faraja yangu ilikuwa ni moja, kitabu cha Isaya. Kuna mahali palikuwa panatoka lounge, tunaenda kuomba sehemu za kushulia nguo za zamani, zile shule za zamani za lounge lounge. Tukiingia kule tunalia tu, tunalia tu. Nilikuwa mimi na msichana mmoja ambaye alikuwa form 6 ambaye alikuja. Sasa sijui kama yule dada alikuwa anaombaga hivyo. Ila yule dada akaja shule nzima akapata zero yeye mwenyewe, walikuwa mbele yetu. Niliona kwamba yeye ndio alikuwa anaomba, nikiingia kule namkuta alikuwa mluteni, nilikuwa Mkasiriki. Sasa kwa hiyo mimi nikiingia na yeye anaingia kwenye chumba chake tunaomba, na analia kwa uchungu, alitoka majengo na wali ya saba. Sasa nashangaa ni PCM. Siku matokeo yanatoka ile alikuwa anaomba naye ana zero. Shetani anasema tunabasi unaona? Si unaona tumetoka naye Moshi. Yule dada alikuja kurudia pale Moshi. Akafaulu. Akaja KCMC chuo anachosoma mimi. Sema sasa alianza na diploma kwa sababu hakuwa na marks. Alitupilia atumie cheti, alirudi Moshi akapata zero. Yes. Moshi walikuwa wanaruhusu ma PC unasoma kama part time. Kipindi hicho yani nasoma lakini wanadada wanajua kusoma kama part time. Na ile wa kipindi hicho sasa hamna wasichana kabisa. Akapata tena zero. Akatumia cheti cha form 6, form 4 hali yake ya saba kwa apply course ambayo nilikuwa nasoma KCMC lakini diploma. Akapata kwa sababu alikuwa na division nzuri. Akaja miaka mitatu akawa ananilisha nakaa kwake hostel, alikuwa anakaa hostel, diploma alikuwa na hostel tunakaa nje. Ila alipomaliza tu diploma akaenda Norway, Ulaya. Mama, maisha yake yalibadilika. Alipokuwa na zile exchange program, akaenda Ulaya akakaa. Akaja akarudi, tukawa tunafundisha kanisa pale KCMC, kwa sababu tulikuwa tumesoma chuo kimoja na alikuwa mwalimu, alienda kama mwalimu. Amerudi na magari, amejenga, ana maisha, sema ana maisha. Sasa hivi ninapokuambia hata simsogelei. Tunapishana tu hapo, lakini unaona bado katika hiyo F mara mbili, zero mara mbili, lakini bado Mungu alimtengenezea njia. Wangapi walipata wali pale na yeye, lakini hata huko Ulaya hajakwenda. Ana nyumba na maisha, yani katika watu wenye maisha Moshi ndio dada na maisha, sio kama nasema uongo. Lakini angalia alipoteseka mara mbili, lakini yule dada alikuwa anaomba. Ndio maana rafiki yangu, baki na maombi. Baki na nini? Baki na nini? Kila kitu kikikukataa, mwambie Yesu, Yesu nikataa. Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu. Rafiki zangu, kuna saa elimu inatukataa. Kuna saa utaingia kwenye mahusiano yatakukataa. Kuna saa utaingia hata kwenye familia.
Wenye neema kubwa ndio wanaopigwaga sana. Ni kweli kile kitabu cha Jinsi ya Kushinda Majaribu nimeelezea sana jinsi ambavyo usiruhusu changamoto, usiruhusu maumivu yako ya jana yaamue kuhusu kesho yako. Nyewe form 6 naondoka, akisheni naondoka na vitabu vyangu. Mkifika nyumbani mtanikumbuka. Itakuwa nguvu yenu. Unajua saa nyingine kuna saa unahitaji tu neno. Ondokeni na vitabu, msome, vitawasaidia. Naomba kutoka rohoni. Acheni kula tu mandazi, chapati. Haya. Wewe sababu yako kaela ufike pale mjini si ununue sijui kitu gani. Nunua vitabu, vitakusaidia. Kuna saa tunafika tunabaki na Yesu peke yake. Kuna wimbo naimba nimebaki na Yesu. Au nakosea? Kuna wimbo naimba nimebaki na Yesu. Eh? Yesu. Sikumbuki, unajua nyimbo zinakuja nyingi kichwani. Nimebaki na wewe. Yaani kuna saa inafika. Unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Umenipitisha kwenye maji na moyo wa ushujaa. Kwa hodari na moyo wa ushujaa. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 20 mstari wa 20 nasema, kisha Daudi akamwambia Sulemani mwanawe, uwe hodari mwenye moyo mkuu, utende hivyo, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wangu atakuwa pamoja nawe, naye atakupigania wala hatakuacha hata utakapomaliza kazi yake ya utumishi wa nyumba ya Bwana. Mimi nakuachia kama mama. Najua tunaweza tusikutane tena ambao mnaondoka, lakini kwa hodari. Jifunze kujitengenezea ujasiri wako mwenyewe. Linda sana maneno ya kinywa chako unayoongea. Ukisoma kitabu cha Mithali 6:2 anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Yaani sasa hivi shetani anachotafuta ni mahali uongee udhaifu, alafu akutege. Sema akutege. Ni mahali uongee kushindwa, alafu akukamate. Anaambia Mungu huyo anasema anataka wani, kwani si unakumbuka pale alisema hawezi kufaulu? Si unakumbuka pale alisema anafeli? Na ukishaongea hivyo shetani anajua kubeba evidence kuliko unavyowaza wewe. Anajua kuweka rekodi kuliko unavyowaza wewe. Ukisoma hiyo Mathayo 12:14, anasema tumbo la mtu linashiba matunda ya kinywa chake. Sema tumbo langu. Gusa tumbo lako, sema tumbo langu. Sio hili la chakula, la kiroho, lakini liguse la chakula. Utashiba matunda ya kinywa changu. Nakataa kujinenea negative. Mauti na uzima iko kwenye uwezo wa ulimi, Methali 18:21. Nao wapendao watakula matunda yake. Ukitaka kuongea mauti, Mungu ameiacha kwenye kinywa chako. Ukitaka kuongea uzima, Mungu ameweka kwenye kinywa chako. Sikiliza, hatuongeagi uzima saa kuna furaha. Hatuongeagi amani saa kuna amani. Huwa tunaongea amani hata katikati ya maji mengi. Tunaongea amani hata katikati ya machozi. Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Nikumbushe wema wako. Imba basi kama mtu mwenye mdomo, eh? Au nasikiliza Zuchu? Rudia tena wimbo wa sifa. Niimbe wimbo wa sifa
katikati ya machozi.
Kuna saa kuna machozi, lakini katikati ya machozi Mungu anataka kuona ukiimba wimbo wa sifa, kwa sababu sio wewe unaoishi, Wagalatia 2:20, bali Kristo anaishi ndani yako, na uhai ulionao unao ndani ya Kristo aliyekupenda na akajitoa kwa ajili yako. Wapendwa mlioko mahali hapa, nataka niwaambie kitu kimoja. Your future is very bright. Your destiny is very powerful. Kuna msichana mmoja alisoma hapa, yuko Dar es Salaam, mchungaji mkubwa. Anakaa kwenye ghorofa moja ile ukienda mpaka unapotelea kwenye kilema. Ni tajiri. Ai, yeye hapa aliambia amesahau siku ambayo alipanda basi. Yaani anambia like siwezi amini, nishasahau. Nilipanda basi, ni mchungaji kama mimi, tunapendana sana. Huwa naenda kwamba jinsi gani ambavyo Mungu anaweza kukutoa hapa na akatengeneza bright. Ameishi Ujerumani, hata watoto wake wawili ni Wajerumani. Ameolewa na Mtanzania, lakini kwa sababu alizaliwa Ujerumani, watoto wana uraia wapi? Nakumbuka alienda SUA akadisco. Angalia mtu mwenye hatima kubwa anapoteseka. Alipotoka Machame SBN. Alipo disco anasema akakata tamaa. Hadi akaenda akaolewa, lakini aliolewa na mwanaume wa hatima na harusi kila kitu. Akaja akasoma KCMC maabara. KCMC alipomaliza na miaka akawa Ujerumani kusoma PhD kwa alipomaliza tunakumbuka alimaliza chuo kama leo, kesho akaenda Ujerumani. Na lakini aliporudi amerudi akiwa mchungaji ajifanya. Lakini sasa angalia, alienda SUA mambo yakamkataa. Lakini karudi KCMC ka make it. Na sasa ni mtumishi mkubwa, mimi mwenyewe simfikielewa. Yaani kwanza ukienda kazini kwake hizo kamera au hapa na kama sasa, yaani jamani, hiyo gari anaendesha. Sio hichi KSD hapo. Gari akikaa anasema mwanamke anaendesha gari. Yaani ni sasa hivi ni gari unaona kizunguzungu. Lakini alikuwa kiongozi hapo Kasulu. Ila Mungu aliona utumishi wake mbele za Bwana. Akaona siku kitabu chake, historia yake vile alikuwa anasoma hapo Machame, hana ada, hana chupi, hana peni, hana chochote, babake ameachana na mamake. Akirudi kijijini kwa mamake, akakaa kwenye nyumba ya udongo ya mtu, wanalala naye kwenye mbao, alafu anarudi Machame Girls. Anapita mama kwa ndugu zake kuambia hata wampe hela, wanamlaza store. Akija Machame ndio hana kitu. Anaishi maisha mateso au hivi. It doesn't matter where you are right now, but I see your bright future. Your future is bright. Your future is bright. Usiangalie leo yako. Sitaki kuitazama leo yangu mwenzenu. Mwambie mwenzako, sitaki kuitazama leo yangu. Leo yangu nalia. Naiona kesho, kesho mguse basi huyo profesa. Nitakutana naye Amsterdam. Nitakutana naye kule bungeni. Nitakutana naye kule chuo. Nitakutana naye huko mkiwa kwenye mahoteli yenu, anakuja kulala kwenye hoteli yako. Nitakutana naye akikuletea mtoto shuleni kwako, shule yako. Nitakutana naye kuja kanisani kwako, anakuta Mungu amekubariki ni mtumishi na mafuta. Nitakutana. Yeye anaenda Marekani, anaenda China, ndege zinapaki Amsterdam, unaingia pale mnasubiri kuchange ndege, na kunywa kahawa, mnakumbushiana. Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu, kesho ya heshima iliyo sitaki kuitazama leo yangu mwenzenu. Mwambie mwenzako wewe. Anakuja na hiyo kofia, anafunga ni kofia. Akajua ile Mabrazili ile itakayo ya gonga ya milioni. Tena sio kukopa wala kuhongwa. Umenunua tu kama 500. Hizo nguo utakazopiga Mlimani City Shopping. Simu za ukweli, kula ugali saizi na maharage usiogope. Tena kula ugali ni muda wako kukukula wewe. Kuna muda nitasahau ugali wa shule. Kuna muda nitasahau maharage yenye wadudu. Kuna muda nitasahau uji wa mahindi au hata maziwa. Saa ambayo anatengeneza uji wako ka vitu vyote mpaka rosena. Yaani unakunywa uji mpaka una chocolate na ice cream. Mwambie sitaki kuitazama leo yangu. Geuka tena mwambie. Wewe nakukuta ndani na kukunywa ugali kwenye dishi. Kwani mimi nilikuwa na ngoma mimi kwa sinaga sahani. Sasa muda gani kwenda kuosha sahani? Yaani nilikuwa ni msomi, saa zote naanza shule. Yaani tunakula mimi na rafiki zangu wa pasi wenzangu wa Roma tunakula kwenye dishi. Tena singine tunajua kuna saa tunaliacha huko. Yaani kuna saa tulikuwa karibu bwenini siku tatu. Ujue na hii baridi ya Machame. Hujui kuoga. Ni unasoma, wenzako akija asubuhi ndo unatoka. Kwenda kupata hewa kidogo afu urudi. Umetuma la mama tulisoma. Kusoma nako ni Mungu. Ambao Mungu atawatengenezea. Ambao furaha Mungu atakayowapa. Amani Mungu atakayowapa. Lakini sasa hivi mwambie Bwana, ninavuka kwa ushindi. Sema ninavuka kwa ushindi. Sema ninavuka kwa ushindi. Ninavuka kwa ushindi. Ninavuka kwa ushindi. Hautatoka kwa Palestina form 6. QT ya mwaka mmoja tena. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Nishike sema jina lako, sema sio mimi. Sio mimi. Mungu anakwenda kuwashangaza. Mungu anakwenda kuwainua. Kwa sasa nataka tufanye maombi. Haya maombi tunaenda kusafisha, safisha, safisha, safisha. Ondoa kila roho za makosa. Kila matakataka wewe.
Form 5.
Wewe ni kabila gani?
Mchaga.
Wa wapi?
Warombo.
Umeona? Wale mnaosema matuma majifunga juu ya meza. Anakuja na matiro yake hapo, anakaa kwenye dawati. Na anaona eti, anaona huko ndani eti. Utaona. Martha upo, unawajua Warombo lakini mimi nisoma nao sana. Na nikajua Warombo huku tumefika mpaka kila kona nimekutana nao. Wanafunika hivyo matiro. Au sasa natoka ndio anaingia.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nitapata.
Maana hakuna mdomo mjinga. Hamna huyu dada ni mjinga. Hamna mdomo mjinga, wanaongozaga. Lakini sasa wachoyo. Anakaa kwenye discussion, hataki kuongea nje ya hilo swali. Na anaijua. Ili mjue. Sasa ukinyamaza rafiki yangu, kwani ukifaulu mwenyewe kwenye shule kuna nini sasa? Si wape tu majibu, si watakutana kwa kupenda soda 500. Tena ningekuwa nikuja kubwa unafundisha watu. Nafundisha nini? Ila akili yako iongezeke, wewe kabisa. Ngesho tunafanana pale. Si barabara hizo zote umetokea huko. Unaona watu na Warangi wamesoma, mama Warangi hawasomaji. Wanaolewaga na kucheza tu ngoma. Ndio Mungu amekuleta shule. Utakuwa profesa. Maji ni uongo. Uzinzi hapo. Yaani kukaa na kumpikia mwanaume, kumtuka. Yaani Mrangi anajua ameumbwa mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa bidii yake yote anayoifanya ni kumfurahisha mume. Sijazaliwa kwa ajili ya mwanaume, nimezaliwa kwa ajili ya kusudi. Hapo
Niko.
Umeelewa vizuri? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe jasiri kama simba. Sema mwenye yake ni majasiri kama simba. Sema mimi ni simba jike. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu akiwa upande wangu, hakuna aliye juu yangu. Ukisoma kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 2 anasema najua ya kwamba aweza kufanya mambo yote na kwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Najua Mungu anaweza kufanya mambo. Ayubu amenyang'anywa watoto, akaongea maneno, akapoteza punda wote na kila kitu, bado akabaki kusema najua ya kwamba unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Na wewe hilo neno simama nalo. Mjue sana Mungu. Ayubu 22:21 ndio hivyo. Uwe na amani, ndipo mema yote atakapokujia. Mungu anaweza kufanya kila kitu. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya. Lakini naomba niweke, nasikia Roho Mtakatifu lakini waambie wasome. Ndio nukta yangu. Waambie wafanyaje? Sasa hivi form 6 kitu kilichobaki chochote ambacho kijui na kitafutie suluhisho. Sasa mimi topic, why nilishaipiga pini. Acha ujinga. Kwani unafanya nini hapa shuleni? Unabaki kuvaa tu kofia lako na kutembea. Nenda katafutia watu wanaojua masomo. Kama una kila chako umeleta kwenye tranka, kampe mtu hata 5,000, mwambie nataka nijue hii topic. Nataka nijue nini? Au ni uongo dada? Mpe hela basi hata 2,000 tu utakubali. Au ni uongo? Usimpe bure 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 nini mimi mfushi bure. Wakati hata sina cha kitafuno cha chai, alafu nakusha natoka hapa kunywa uji unaenda kula mandazi na chai. Mpe 2,000 huyo. Hapo ndani kuna watu majini si wapo. Mwambie mtumishi sio bure. Kwanza kitu lazima nikigharamikie. Hata Daudi alisema siwezi kuchukua shamba la kuzika watu wangu kitu ambacho sijakitolea gharama. Nyumba ya kujengea Mungu. Gharamika, mwambie chukua hii 2,000 au 5,000. Yaani nataka nikitoa swali lolote na losi topic. Iwe kama maji. Utashangaa vibe la kufundishwa. Hakikisha sasa hivi vitu vyote ambavyo unatakiwa kuvijua unavijua. Ili Roho Mtakatifu abaki kufanya kazi ya kukukumbusha. Kwa gharama yoyote. Tengeneza urafiki na watu wajanja. Au marafiki zako wajinga wenzako kijijini kwenu ambao mnaongea tu kilugha, Kisukuma, unaondoka hapa na nataka eti. Mama kuifenda roho, shifanisha kya. Osho, aya. Hiyo osho imekufisha. Tafuta watu waliokutuma na kijiji ambao huko ndani wanaelewa. Wamesha kuna watu sasa washaka kila kitu. Hata wametoka kama subiri kupita. Sasa tunangoja Bwana arudi. Nataka waulize tu maswali wa kuonyesha. Naelewa vizuri kabisa. Sasa nataka tuanze maombi.
Mdomo ninaharibu, ninaharibu. Anza kuharibu, anza kuharibu, anza kuharibu. Nataka nione watu wakiwa katika roho. Anza kuharibu, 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 anza kuharibu. Rapakata bakado, repakata bakadosha, rapakata ba, repeperiaba, rapakata ba. Anza kuharibu kila ugonjwa unaojifunua siku ya mtihani, kila ugonjwa unaojifunua uliokusudiwa Ufahamu, kukamata kichwa, kukamata macho, ili ushinde kuona, ili ushinde mtihani. Kamata hiyo roho. Rapagadapa, rapapapapa, rekotabaga, ramagadapa. Anza kushughulikia. Epere, epere, shalagada. Roho ya mizimu, roho ya mizimu inayozuia watu kufaulu, inayozuia watu kufaulu, anza kuangusha. Rapapapapapa, repepepepe, rapagadapa, rakapagada, rikoshagada, rapagadaba, repekedebe, rikoshagadaba, rapapapapapa, rapapapapapa. Kuna vitu vinaharibiwa, kuna vitu vinaharibiwa vya kichawi, vya kichawi, vya kichawi vilivyokuwa vimeachiliwa kukuzuia wewe kufanya mtihani, kukuzuia wewe kufaulu. Kuna vitu vinaanguka, kuna vitu vinaanguka, kuna vitu vinaanguka, kuna vitu vinaanguka. Huo uchawi uliotumwa kutoka kijijini ulikozaliwa, huo uchawi, huo uchawi, huo uchawi unaharibiwa, unaharibiwa. Hautakuzuia kufanya mtihani, hautakuzuia wewe kufaulu, hautakuzuia kufanya mtihani, hautakuzuia wewe kufaulu, hautakuzuia kufanya mtihani. Huo uchawi, huo
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. To the one on the throne, glory and honor belongs to you. You deserve all the praise. Oh Lord, we worship your holy name. To the one on the throne, glory and honor belongs to you. You deserve all the praise. Oh Lord, we worship your holy name. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, heshimiwa ni wewe, ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe, ni wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine, hakuna mwingine